Asema ukiwa wewe utaingia peponi. Angalia katika ile aya nyingine atuambiaje? Kullu nafsin dha'iqatul wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal. Hasikiliza sasa hapa, sasa sikiliza, faman zuhziha 'anin nar, ya salam, kisha wa udkhila aljanna faqad, aiwa, hapo basi. Ukitaka kujua alofaulu sio alochaguliwa na rais. Sijui amechaguliwa hata akichaguliwa yeye kuwa rais bado hajafaulu. Kufaulu ni wewe, faman zuhziha. Mungu aloniumba mimi na wewe atuambia ukiwa wewe utaepushwa na mambo ya motoni. Maana yake kuepushwa na moto, kuepushwa na mambo ya moto. Huli cha mtu, hudhulumu mtu, hunyanyasi mtu, hupokonyi mtu, hutukani mtu, huchukui cha mtu. Mapushwa na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, ukawekwa karibu na kila jambo la kuingiza peponi. Huyo Mungu ndo anatuambia faqad faz, huyo ndiye alofaulu. Bila ya huyu hufai kumwambia mtu amefaulu, nkudanganyana tu. Ah, wewe umefaulu. Hata tukukuona kufanya kampeni na rais amekuchagua bwana, umefaulu wewe bwana. Ah, faulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Tumeambiwa kuna adhani, bismillah. Sijui baada ya adhani kutakuwa na dakika ngapi tena za kuswali?
15 20. Tuendelee.
Tuendelee au tuate nafasi ya masala?
Tuendelee.
Watu mutasema nyinyi baadaye, mnataka masala, nataka tuendelee.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
Haqqu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salati al-qa'imati sayyidina Muhammad al-wasila al-fadila wash-sharafa wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a ba'th maqama mahmud alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li wa li rabbi ighfir li wa li rabbi ighfir li wa li warhamhuma kama rabbani saghira. Allahumma nas'aluka al-afiyata. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atupenda sana. Atuambia stajibu lillah, mkubalieni, muitikeni Mwenyezi Mungu wakati anapokuwa nyinyi amewalingania kwa jambo ambalo kwamba lina faida la kutupa uhai unaotakikana hapa duniani na kesho akhera. Ndipo pale akatujulisha hal adullukum ala tijarati, yani Mwenyezi Mungu atuita sisi tufanye biashara na yeye ili tufaulu. Yaduuna ila alhaya, atuita sisi tupate uhai utakiwao, hayati alqalbi, uhai wa moyo, Moyo uishi hauna kinyongo, moyo uishi hauna hasadi, moyo uishi hauna chuki, moyo uishi hauna matukivu, moyo uishi hauna kumwonea kijicho mwenzake. Ndo hayatul qalb. Leo kuna madaktari wanaitwa madaktari wa moyo, si ndio? Sikia fulani maskini ana maradhi ya moyo, ni fulani. Wewe umwambia wao fulani ana maradhi ya moyo, kumbe ye maradhi yake ana nini? Ana tundu kwenye moyo, kumbe wewe una shimo haswa. Lakini sasa sisi tumezoea kwenda kwa daktari, ukapima, daktari, si pumzi napata tabu, pumzi napata tabu. Kumbe wewe wapata tabu makubwa zaidi kushinda hao ya pumzi. Wewe wapata tabu katika swala, ukiswali huoni raha, ukisoma Qur'ani huoni raha, ukitoa sadaka huoni raha, ukisikiliza darasa huoni raha. Kwa sababu gani? Moyo wako una shimo, hauna tundu. Huu ndio ukweli wa mambo. Ikiwa yule ana shida, akitembea kidogo tu pumzi tayari moyo wake una tundu. Na kwa nini mimi na wewe tusione ladha katika ibada, tusione furaha? Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin. Sharaha Allah, alinshirah, yani wapata ukundufu katika roho yako. Unapofanya ibada wasikia ladha, wasikia utamu. Sasa hayatul qalb, moyo uhuike. Unapotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapata peace of mind. Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale walioamini na ikawa tabia yao roho zao nyoyo zao zapata itminani, utulivu. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza ala, jua wewe na kutanabahi, bidhikrillah, ni peke yake kwa dhikrillah tatmainul qulub. Hakuna urongo. Ukimsikia yote kwambia mimi bwana sijui nikitizama mpira, sijui nikilala, oho. Mungu aloziumba hizi nyoyo amesema. Unajua katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti ikisema ala tatma'innul qulub bi dhikrillah, utaifasiri vile vile tatma'innu, ala jua na kutanabahi, tatma'innul qulub, zatulia nyoyo bi dhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ina maana kuna kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kuna na jingine pia inawezekana, lakini Mwenyezi Mungu alipotanguliza ala bidhikrillahi, jua ni kwa dhikrillahi tu, hakuna jingine. Alipotanguliza kile kinachotuliza, na maana hakiwezekani kupatikana kingine, angechelewesha chenye akasema ala tatma'innul qulub, jua nyoyo zatulia bidhikrillah, ni kama bidhikrillahi wa bighairi dhikrin. Lakini aliposema ala bidhikrillahi, kwa maana haiwezekani kutulia roho illa bidhikrillah. Ni mrongo anayedai kwamba yeye apata utulivu bighairi dhikrillah. Sasa sema tu dhikrillah ni kitu kipana. Kumtaja Mtume ni dhikrillah, kuswali ni dhikrillah, kusoma Qur'an, yani dhikrillah ni chochote kitakachokukumbusha nani? Allah. Kusaidia watu ni dhikrillah, kuondoshea watu matatizo ni dhikrillah, kusuluhisha baina watu ni dhikrillah, kwenda kumpa furaha mwenzako Muislamu kwa jambo linalofaa ni dhikrillah, kumuondoshea tatizo ni dhikrillah. Sasa hizi nyoyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuita ila hayati alqalb, ila hayati alkamal, tuishi maisha ya ukamilifu, maisha ambayo kwamba tafdhi bina ala jannati, yatatupelekea sisi tuweze kupata pepo ambayo kwamba ardhuha samawati wal ardh. Daana ila najah, Mwenyezi Mungu ametulingania twende tukapate huko kuokoka ambako sisi tukutaka. Hakuna mwanadamu astahiki aishi aone kuwa yeye hawezi kuokoka na matatizo. Huyu bado hajamwamini Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika Qur'an ametupigia mfano wa mtu aliyopata matatizo, ili mimi na wewe, sijui kama kuna mwanadamu aweza kufikiwa na mfano kama huu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka Inni kuntu min adh-dhalimin.